Nam, sina shaka hujambo na kukaribisha tena katika kipindi cha Kipyenga cha Mwisho, kipindi ambacho bila shaka kunakwenda kutafsiri sheria zile 17, sheria ambazo zinaongoza mchezo wa kabumbu duniani. Nitakuwa naye hapa mwamuzi wa kimataifa wa Tanzania, mwamuzi mstaafu huyu Osman Kazi, katika kuwapitisha katika sheria zote zile za kabumbu. Lakini pia tutakwenda kuangazia semina ambayo inafanyika hivi sasa kwa waamuzi watakaochezesha ligi kuu ya Tanzania bara, lakini wale watakaochezesha ligi daraja la kwanza, lakini pia ligi daraja la pili, ili kuweza kuondokana na matokeo tata ambayo yamekuwa yakijitokeza katika misimu iliyopita. Msimu unaokuja huu ni msasa kwa waamuzi wao kuhakikisha kwamba wanakwenda kusimamia sheria zile 17 ipasavyo, mwenye haki aweze kupata haki yake katika dakika 90 za mchezo wa mpira wa miguu. Ulama Eid Salum Kidedea nitakuwepo hapa, lakini pia nitakuwepo naye mwamuzi wa kimataifa, mwamuzi mstaafu huyu Osman Kazi, katika kuwaleteni yote ambayo tumewaandalia siku hii ya leo. Tuende kwenye mapumziko mafupi, tukirudi tutakwenda kuangazia hatua kwa hatua. Naam, mara baada ya mapumziko mafupi sasa tunakwenda kuangazia hatua kwa hatua kwa kile ambacho nimetanguliza kukuambia hapo awali. Niko naye Osman Kazi, mwamuzi mstaafu wa kimataifa. Bila shaka ni mwamuzi pekee ambaye aliwahi kupewa tuzo na Shirikisho la Soka la Tanzania TFF kwa kuweza kuimudu vyema pambano la watani wa jadi Simba na Yanga.
Subhanallah. Kaka, unanikumbusha swala la 2006 hiyo, kwa hiyo ni 2006 hiyo tukio lilitokea.
2006 ambayo ni miaka takriban 10 na
Ilikuwa ni Machi 26 kama sikosei, Machi 26.
Machi 26, miaka 18 imepita sasa,
Yeah, hiyo. Miaka 18.
na mechi zimechezwa nyingi za Simba na Yanga. Hakuna tuzo iliyotolewa kwa mwamuzi ambaye ameweza kuimudu isipokuwa ni wewe Osman Kazi.
Nilikuwa na bahati.
Tueleze kidogo ilikuwaje, pambano ilikuwa wapi na ilikuwaje?
Habari kwanza.
Bwana, habari nzuri.
Idi Salum Kidedea, mtangazaji wa moja kati ya mabao ambayo commentator wa CAF
Naam, kwa mara ya kwanza. Ndio.
alisherehesha sana. Best commentary. Kaka, nafarijika sana kuwa na wewe leo hapa.
Unanikumbusha mbali.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Unanikumbusha mbali sana kazi.
Kwa hiyo mimi nakukumbusha, alafu na wewe utatukumbusha ilikuwaje, au sivyo?
Kabisa kabisa. Naam.
Ile ilikuwa ni mechi ya kwanza ya Simba na Yanga
Naam.
baada ya beji niliyokuwa nikimiliki mwaka 2005 kuondoka katika mazingira fulani ambayo watu hawakuelewa. Bana, ile beji ilikuwaje huyu jamaa, ile beji ilipoteaje?
Ndio.
Kwa hiyo watu walikuwa wanaongea sana kuelekea mechi ya Simba na Yanga, na nikapewa ile mechi nikiwa na niko kwenye jazba ya kutaka kuonyesha kwamba beji ya FIFA iliondoka katika mazingira ambayo yalikuwa hayaeleweki eleweki fulani.
Kwamba haeleweki. Naam, so dakta.
Kwa hiyo nikawa nachezesha ile mechi. Nilipotangazwa kwamba nitachezesha ile mechi, nilikuwa kwenye tension. Kwa bahati baba alinipigia simu siku moja kabla ya ile mechi.
Ndio.
Alivyosikia sauti yangu, nikamwambia baba, nakuomba sana kitu kimoja.
Ndio.
Nitafurahi sana kama mechi ya kesho wewe utakuwepo uwanjani. Na babangu alikuwa hajawahi kuingia kwenye mechi ambayo hata yoyote.
Lakini ni mpenzi wa soka.
Na ni baba hakuwa mpenzi wa soka. Yeye mchezo aliyokuwa anapenda zaidi ilikuwa ni badminton.
Okay.
Alivyokuwa chuo, unajua yeye alikuwa mwalimu kwenye vyuo vya walimu Butimba, Marangu, Korogwe pale, amesomesha kote kule.
Ndio. Ametembea Mwanza, Kilimanjaro, Tanga.
Yeah. Mpwapwa amesomesha pia. Kwa hiyo alikuwa ni mshabiki wa badminton.
Ndio.
Sasa kwa nini alikuwa hapendi mimi kujishughulisha na mpira?
Aha.
Ilikuwa alikuwa anatamani mimi nisome sana.
Usiingie kwenye mpira.
Unaona, na mimi ikawa hobi imeshanikumba kwenye mpira. Kwa hiyo alivyokuja kwenye mechi, nilichezesha mechi kwa hisia kali mno kwamba kwa mara ya kwanza babangu leo amekuja ameshuhudia kazi ninayoifanya, na kabla sijaenda kwenye mechi alikuja akanikumbatia.
Ndio. Ndio. Ilikuwa ni mechi inafanyika katika uwanja wa Uhuru, ama kipindi kile ulikuwa unaitwa Uwanja wa Taifa.
Uwanja wa Uhuru. Ulikuwa kwenye uwanja. Yes, wakati huo ya 2006 hiyo.
2006.
So na ndio mechi ya kwanza nakumbuka Cannavaro na Mgosi wanabadilishana jezi.
Mechi ya kwanza ambayo Cannavaro na Musa Hassan Mgosi
Na Mgosi walibadilishana jezi za Cannavaro anampa ya Yanga mchezaji wa Simba, Mgosi anampa Cannavaro jezi ya Simba.
ya Simba, jezi ya Simba.
Kwa hiyo walibadilishana jezi pale. So nashukuru Mungu kwamba TFF waliona, na kwa sababu ni mechi ambayo wakati huo alikuwa rais wa shirikisho Leodegar Chilla Tenga, mwenyekiti wa baraza la michezo kwa hivi sasa.
Ndio.
Makamu wake alikuwa marehemu Nasib Ramadhani, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, na makamu wa pili alikuwa Jamal Baisar.
Amin. Jamal Baisa.
Walikubaliana kwamba bana, huyu jamaa hii mechi jinsi alivyochezesha, hebu ngoja tutoe mfano.
Alifungwa nani hiyo mechi kazi?
Ilikuwa draw ya bila bila, walitoka sare ya bila bila ya mechi.
Bila bila. Na kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo mechi za Simba na Yanga zinakuwa na moto na tension inakuwa ni kubwa.
Yeah. Of course, of course, of course. Yani ilikuwa moja kati ya mechi ambayo iliongelewa sana, na nashukuru Mungu kwamba kitendo kile cha mimi kupewa zawadi kilisababisha mama Kazi apate passport.
Ndio.
Turudi kwenye kipenga cha mwisho.
Tunarudi kwenye kipenga. Mambo mazuri kweli kweli, mtazamaji wa Azam TV, na kama ulivyomsikia hapa mwamuzi mstaafu wa kimataifa wa Tanzania Osman Kazi, historia yake kidogo ya kuweza kupewa ile tuzo katika mechi kubwa kweli kweli, mechi ya Simba na Yanga 2006 pale katika uwanja wa Uhuru, mechi ambayo ilisha 0-0. Sasa tunakupeleka moja kwa moja kwenye zile sheria 17. Kuna matukio tata mengi sana huwa yanatokea viwanjani. Tunasema kuna mengine matukio tunasema ni kibinadamu tu yanatokea, lakini kwa nini kibinadamu? Lazima waamuzi wawe makini katika kutafsiri sheria 17. Kazi anatupitisha hapa, na hii ni somo au tunasema kama ni tuition, na vile vile ni faida kama darasa vile vile ya kufuatilia kile ambacho Osman Kazi anatupitisha hatua kwa hatua. Haya, twende kazi. Katika hatua ya kwanza tunafanyaje? Tunaangalia sheria ipi?
Leo tunaangalia swala zima ya usimamizi wa waamuzi katika kutekeleza sheria, kwa maana ya kwamba tupo karibu kabisa na kuanza kwa msimu wa pili, msimu wa pili wa ligi kuu ya NBC.
Ndio. Naam. NBC ya.
Sawa, nilikuwa sijakosea kumbe. Na unapokuwa na wadhamini mbalimbali ambao wanawekeza kwenye soka, wanaweka pale, wanataka kwamba ile sehemu ambayo wanadhamini kuwepo na heshima inayoheshimisha udhamini wake.
Wanaweka mzigo kwenye ndio.
Tunao NBC, tunao Azam TV na wengine na wengine na wengine.
Naam. Azam TV
Sawa. Mbali na hao wanaoweka mzigo kwenye team,
kwenye timu ya
kwenye ligi, kuna wale ambao wanadhamini team, au sivyo?
timu. Naam.
Wapo wengi ambao wanaonekana. Wote wanaweka kwa lengo la kwamba pale wanapodhamini paweze kuwepo na mafanikio kupitia
Nasema matokeo chanya kutokana na kile ambacho amekiwekeza.
wamewekeza.
Yeah.
Niambie kidogo kuhusiana na usajili ambayo mkurugenzi wa Azam Football Club Yusuf Bakhresa ameweka.
Ndio.
Ametoa hela ndogo kuijenga timu yake.
Pesa nyingi sana na nguvu kubwa sana imetumika, na hivi tunavyozungumza timu iko kule El Gouna, mji wa kitalii kule nchini Misri, wamekwenda kuweka kambi kujiandaa na msimu mpya wa kimashindano.
Jamani,
Kwa hiyo hiki ambacho anakielezea Osman Kazi anakupa tu ule mtiririko kwamba kwa nini sheria zinatakiwa zifuatwe na waamuzi ama alhakamu hawa ambao wanachezesha mpira waweze kuzingatia ili kwamba watu wanaweka pesa, lakini pia watu wanatumia gharama kubwa sana kuhakikisha kwamba wanawekeza katika mpira wa miguu. Kwa sababu sasa hivi mpira wa miguu ni biashara, lakini achilia mbali kuwa tu ni biashara, watu wanawekeza kuweza kupata matokeo. Mtu anapowekeza kwenye timu, timu inapofanya vizuri, of course na yeye anazidi kupata mafanikio katika kile ambacho amekiwekeza. Naam, Kazi.
Azam wamewekeza kisawasawa. Ukija Yanga, mabingwa watetezi wa NBC Premier League, ndo usiseme tena.
Naam. Naam.
Wameingiza maigizo mapya ambayo ni wachezaji wenye uzoefu mkubwa.
Mapya kabisa.
Simba hali kadhalika hivyo hivyo. Lakini kwa nini hizi vilabu vitatu tu vimefanya usajili?
Vyote vinavyoshiriki ligi kuu.
Nikuhakikishie usajili unaofanywa na Ihefu Football Club, Mbarali, Mbeya,
Naam, Mbarali kule Highland Estate. Yeah.
kaka, umenishtua. Nimeogopa nilivyoona, naona kabisa kwamba Geita Gold wameendelea kummiliki George Mpole, sawa?
Naam.
Na timu yao nzima.
Naam.
Polisi Tanzania unaona wanafanya mabadiliko makubwa kwenye timu yao.
Mwalimu kutoka Burundi.
Yes, amekuja pale. Je, tunategemea kitu gani kutoka kwa waamuzi wetu?
Ambao ndio wanakwenda kusimamia hizi sheria 17.
Kazi yao ni kusimamia sheria zinatekelezwa. Yaani kazi yao ni hiyo tu, kwamba sheria namba 1 inasema A, B, C, D, hawatakiwi kuweka E wala I.
Bas.
Sawa.
Au tunasema ile busara inakwenda kutumika.
Sheria ya 12 inaenda kuzungumzia kitu gani?
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Vitu hivi vyote tunatakiwa, marefari wanatakiwa kusimamia,
Wasimamie inavyotakiwa.
au sivyo? Tuende tukaangalie mfumo mzima. Mwaka jana kuna tukio limetokea.
Naam.
Hebu tuanze kwanza kutizama tukio hilo. Hii hapa. Hii ilikuwa hii ni ya msimu uliopita.
Hii ilikuwa mwaka jana.
Ni mechi kati ya Namungo na Mbeya Kwanza. Mechi ambayo haikuchezwa. Sawa? Tulisikia TFF ilitoa adhabu kwa kocha Mbwana Makata. Sawa? Ilimfungia kwa kipindi cha kama miaka 5 hivi. Sawa? Kabla nasikia kwamba aliomba radhi na adhabu yake imepunguzwa, imekuwa miezi 6, au sivyo?
Ndio. Miezi 6. Naam.
Yote haya yalitokana na kitu gani? Hapa ni wapongeze wasimamizi wa mechi, kwa maana ya kwamba waamuzi pamoja na match commissioner walisema yes, ilikuwa ichezwe uwanja hii hapa Lindi Municipal Council inasomeka hapa juu, au sivyo?
Na hii mechi ilikuwa inachezwa uwanja wa Ilulu Lindi. Cancel.
Kwa nini hii hali ilitokea? Ni kutokana na technical bench ya Mbeya Kwanza kuto kuzielewa ipasavyo kanuni za ligi.
Sheria,
Hapa tunazungumzia kanuni za ligi katika tukio hili hapa.
kanuni. Hapa tunazungumzia kanuni za ligi katika hili tukio.
Kwenye tukio hili hapa.
Zile sheria 17
Sheria ya 17 hapa hazihusiki. Kwa nini? Issue hapa ilikuwa ni swala la ambulance, kutokuwepo ambulance. Sasa kanuni inasema kwamba ambulance inatakiwa ya wanapewa nani extension ya wanatakiwa kama ambulance haikuwepo ndani ya dakika 25 tangu muda wa kuanza mchezo, kama ambulance itakuwa haijafika, nadhani ndio kuna adhabu itapewa timu mwenyeji.
Timu mwenyeji.
Lakini hapa ambulance iliingia dakika ya 22, na utaona katika mwendelezo hapa utaona kwamba ambulance zinaingia huku timu ya Mbeya Kwanza
Mbeya Kwanza walikuwa wanaondoka.
waliamua kuondoka baada ya kuona kwamba ambulance haipo, wao wakaamua wakajiamulia. Sasa swala la ambulance ni swala la match commissioner, wala sio timu.
Sio waamuzi wa kati, hawahusiki na hii. Wao wanaangalia zile
Match commissioner ndio kazi yake kusimamia, kuangalia vitu hivi hapa.
Ndio.
Na kwa bahati ambulance zilikuja on time, ndio maana maamuzi yaliyotolewa yalisema kwamba Mbeya Kwanza imepoteza hiyo mechi na kocha Mbwana ameadhibiwa.
Amefungiwa.
Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa sehemu ya kusababisha mechi isichezwe, hasara inakuwa kubwa, au sivyo?
Ndio. Kwa sababu kuna maandalizi.
Ligi imedhaminiwa na watu mbalimbali, wanadhamini ili brand zao zionekane.
Ndio. Zionekane.
Wewe hutaki brand zao zionekane.
Zionekane.
Kwa hiyo kwa mlolongo kama hii, ni vizuri viongozi wa team technical bench wazisome sheria ipasavyo, kanuni pamoja na sheria za soka zinasemaje, ili jambo kama hili lisije kutokea tena.
Ndio. Ndio. Lisitokee tena.
Tukija kwenye
Kwanza kazi hapo watazamaji wetu waelewe kama walivyosema kuna kanuni na sheria na sheria.
naam na sheria, sheria hutungwa na IFAB, International Football Association Board, ambayo sheria hizo zinatumika Dunia Nzima kwa wanachama wa FIFA wanazitumia sheria hizo saba, Zinakuwa 17.
Ndio. Hiyo nzima. FIFA ambazo ni 17. 17.
IFAB ndio wanazitunga. Kanuni, kila nchi inakuwa na kanuni yake, na ndani ya nchi kuna mashindano mbalimbali.
zake,
Hapa kwetu kuna NBC Premier League, kuna Azam Sports Federation Cup, kuna sijui mashindano A, kuna mashindano B, kuna mashindano ya Cambiaso, kuna mashindano ya under 17, under 20 na kadhalika.
Kuna mashindano na Azam Sports. Kweli. Under 17, under 20,
Unaona, kwa hiyo kila mashindano yanakuwa na kanuni zake.
Kanuni zake. Sheria ni zile zile.
Sheria zinabaki hizo hizo. Sasa kanuni huwa zinabadilika wapi? Kanuni zinabadilika labda number of substitution, muda wa mchezo, na yeah, number of substitution, yeah, kadi ngapi mchezaji anakosa,
Ndio. Kuna kadi tatu, kadi tano, wengine wanasema kukosa mchezo mmoja, wengine michezo mitatu.
Exactly. Hizo sasa ni kanuni za mashindano.
Kanuni Mashindano.
Sawa.
Swadakta.
Sheria kaka hizo hazibadiliki mpaka IFAB watangaze wao, jamani, kuna amendment tumefanya kwenye sheria, sheria itakuwa hivi.
Watazamaji wetu bila shaka watakuwa wamefaidika na hiki. Wengi walikuwa wanachanganya, kuna kanuni na sheria. Kanuni huwa zinatungwa kutokana na mashindano husika, lakini pia sheria ni zile ambazo zinatawala mchezo wa mpira wa miguu. Sheria 17 ambazo ameelezea hapa Kazi zinatungwa vipi, lakini kanuni ni kutokana na mashindano husika ambayo yamekuwa yakifanyika. Tunakaa na kutunga kanuni ya mashindano husika. Tunaenda kuangalia sasa mchezo ambao alikuwa anaelezea Osman Kazi.
Ipo hivi sasa, tunaenda sasa kuangazia maamuzi mbalimbali ambayo yalitokea kwenye ligi ya VPL pamoja na NBC.
NBC.
Tunachojaribu kuangalia hapa ni vitendo kama hivi ni bora haya maandalizi ambayo waamuzi wetu wamepewa Wajitahidi vitu kama hivi visitokee tena.
Wameweza kufanyiwa sasa hivi. Ndio. Visitokee.
Sawa ndugu yangu.
Swadakta.
Sasa tunaanza na mechi kati ya Azam na Simba,
Azam na Simba,
mechi ambayo ilichezwa
sio uwanja wa Benjamin Mkapa,
uwanja wa Na najaribu kutafuta jina sahihi.
Azam Complex.
Huu sio uwanja wa Chamazi, huu ni uwanja wa uwanja wa Azam Complex, au sivyo?
Azam Complex. Naam. Chamazi ni eneo.
Yeah, okay. Sasa nachotaka kugusia hapa, msemaji wa Azam baada ya mechi hii, tunamzungumzia Zaka Zakazi, Thabit Zakaria Zaka Zakazi, sawa, mtu mmoja makini sana, tunamwita encyclopedia, sio?
Ndio. Thabit Zakaria. Ndio.
Huyo mtu bwana alisema jamani, sasa si mechi za Azam na Simba, basi amefululiza sana kuzichezea.
Amesema tu amefululiza tu kuchezesha hizi mechi.
Sasa watu wakawa Amefululiza kuchezesha. Oh, kwani ni tatizo? Akaambia hapana, amechezesha sana hizi mechi, hebu tutafuteni basi mwamuzi mwingine aje achezeshe.
Ndio.
Ikabidi watu wapekuzi kama Osman Kazi waingie jikoni, kwa nini?
Waangalie kwa nini?
Kwa nini? Nikakutana na hii scenario. Sawa, kona iliyopigwa na Azam,
Kama mchezaji ameugonga ule mpira na
ameugonga na nini kaka? Ameugonga na nini tena?
nimeona kama mikono ilienda pale.
Hii hapa.
Ehe.
It's very clear kwamba kweli Kibu Dennis aliunawa huu mpira and very clearly.
Kibu Dennis, naam. Kwenye eneo.
Sasa cha kujiuliza, wakati anaunawa, hii hapa, mwamuzi alikuwa wapi?
Kazi pale si mita 3 tu.
Aha. Mwamuzi yuko wapi? Tukio alikuwa anaiona vizuri kabisa.
Hilo hapo.
Why mikono imenyanyuliwa juu?
Yote miwili.
Tunapozungumzia handball wanasema ni extension of the hands on the size of your body.
Body, yeah.
Ukitanua mikono kwenda juu kote huko, Sawa.
Kwenda juu. Yaani ukishatoa katika eneo lake la asili kwenda kuipeleka sehemu nyingine.
You are extending. Yes. Yes, yani unakuza size ya mwili wako.
Naam.
Sawa, kama unakuza size ya mwili wako unajinufaisha kuzuia mpira kwa njia ambayo
Sio halali yani.
kinyume na sheria, au sivyo?
Sheria.
Kwa hiyo hii Hery Sasii ameiona vizuri kabisa kwamba mpira umeenda mkononi. Why hakutoa pigo la penalty?
Penalty
Ndio Zaka Zakazi akasema Hery Sasii basi. Sasa hatusemi kwamba Hery Sasii mechi ya Simba na Azam basi, no.
Na Azam.
Akijaliwa amepata tukio kama hili, hatutegemei kuja kuona tukio kama hili likijirudia. Kwenye anayestahili kadi muonyeshe kadi, anayestahili penalty mpe penalty, anayestahili adhabu yoyote toa adhabu, kwa sababu kazi yako ni kusimamia zile sheria 17.
Mpe penalty. Anapewa adhabu. Na hii sheria namba ngapi kazi?
Hii ni sheria namba 12, fouls and misconduct, tabia mbaya na mchezo mbaya, ndio inayozungumzia kategori ya handball, kwamba handball ya mikono ikiwa kwenye hali gani wanatakiwa hukumu inatoka vipi.
Sheria namba 12. Sheria namba 12. Inatoka vipi? So dakta.
Sawa.
Yeah.
So
Kwa hiyo hapo ilikuwa ni clear penalty kwa Azam. Na mwamuzi alikuwa tunasema ni mita chache tu kwenye tukio,
ambayo ya hawakupenda ilikuwa dakika ya 56 ya mchezo, kama mita 6-7 hapa tunaweza tukasema, ambayo alikuwa ndani ya distance yake ambayo ni yadi 10, anatakiwa kuwa mita 10 kutoka kwenye mpira, au sivyo?
mita 10 ya.
Tukio inaonekana very clearly, yeah.
Na hata ukiangalia hapo hata mita 10 hazijafika, ni almost mita 3, 4, 5.
Inawezekana, inawezekana kaka.
Haya, na ndio msasa ambao unaendelea matukio kama haya yatolewe ili haki itendeke.
Yes. Yeah, ndio yanayozungumzia. Kwa nini? Kwa nini issue kama hii?
Sheria 12. Mtazamaji wetu anapata faida, anaendelea kupata faida.
Sheria namba 12.
Hii ni sheria 12.
Sheria namba 12.
Namba 12 katika zile sheria 17.
Yes. Yeah.
Sheria namba 12 hiyo hapo.
Sawa kaka.
Haya.
Idi, nikwambie tu jambo moja. Leo na wewe ukiondoka hapo, utakapoenda ukijaliwa kwenda kutangaza moja kati ya mechi ya wiki ya mwananchi au Simba Day au ngao ya jamii, kaka, hii darasa itakusaidia sana.
Michezo Darasa zuri sana hili.
Hii darasa litakusaidia sana kaka.
Darasa zuri sana. Ukishajua sheria 17, sio tu mwamuzi anapaswa kujua, hata wewe mfuatiliaji wa kabumbu
Yeah. Yeah, of course, of course, of course. Washabiki pia wanatakiwa wazielewe hizi sheria vizuri.
kabisa.
Sasa tuje tuangalie tukio lingine. Haya, hii hapa. Tukio hii ilitokea kwenye mechi ya fainali.
Kazi, kabla tujakwenda katika hilo tukio, watazamaji wetu mkiwa bado tu katika kipyenga cha mwisho na mwamuzi mstaafu wa kimataifa wa Tanzania Osman Kazi, twende kwenye mapumziko mafupi.
Ndio.
Tukirejea tutakwenda kuangalia kile ambacho pia tunacho hii leo. Na tumerudi mara baada ya mapumziko mafupi, bado uko nami hapa Ulama Eid Salum, lakini pia naye mwamuzi wa kimataifa wa Tanzania, mwamuzi mstaafu huyu Osman Kazi. Tunakupitisha katika zile sheria 17 za soka, lakini pia hata zile kanuni tunakwenda kugusia pale. Twende tukatizame tukio lingine hili hapa.
Tukio lingine hili lilitokea kwenye fainali ya Azam Sports Federation Cup iliyochezwa kule Kigoma kati ya watani wa jadi Simba na Yanga.
Kigoma, Simba na Yanga.
Hii sio nusu fainali, ambayo hii ilikuwa ni fainali ambayo
Hii ilikuwa finali. Alifungwa Yanga goli moja.
Yanga alifunga goli moja, wakaja wakairudisha kupitia kwa Faisal Salum.
Chade Luanga, Faisal Salum, naam, pale Mwanza.
Yeah, kwa hiyo ngoma draw.
Ngoma no.
Ngoma draw. Sawa. Okay. Hii ilikuwa ni incident very clear ya penalty ambayo mwamuzi bora wa msimu uliopita Ahmed Arajiga hakuitoa, lakini inaeleweka kwa nini hakuitoa.
Ahmed Arajiga.
Unasikia? Kabla ya mechi alikuwa kwenye tension kubwa sana, kulikuwa na pressure kutoka moja ya timu kwamba bwana huyu mtu amefululiza kuchezesha, ina maana hii timu ina maslahi na huyu mtu.
Ndio.
Sasa ukizingatia vitu kama hivyo, halafu unakuja kuona Halafu unakuja kuona dakika ya 13 ya mchezo imetokea incident kama hii, kidogo inakuwa
Benchi walishainuka. Luis Miquissone alikwenda kuchezewa
na Bakari Mwamnyeto.
Bakari Nondo.
Yes, alimchezea foul ambayo ilistahili kabisa kuwa penalty.
Lakini amekwenda kutoa kadi ya njano.
Sasa
Hii nafikiri kutokana na
alitoa kadi ya njano kwa wachezaji wa Simba kwa sababu walienda kulalamikia haki yao.
wa Simba.
Unaona? Kwa hiyo aliwaumiza mara mbili. Kwanza kwa kutoa penalty ambayo walistahili kabisa, na Mwamnyeto kwa kitendo hichi angeweza kuonyesha kadi ya njano pia. Unasikia, lakini Mwamnyeto hakuonyesha kadi ya njano, haikutolewa penalty, ikatolewa kadi ya njano kwa wachezaji wa Simba kwa sababu tu wewe mwamuzi ulikosea kutoa maamuzi.
Ndio. Wachezaji wa Simba walikwenda
Sasa vitu kama hivi vina havileti taswira nzuri kwenye ligi na mashindano ambayo watu wamewekeza.
kwa mwamuzi anayesimamia sheria.
Sawa?
Sawa.
Wewe dhamana yako ni nenda kasimamie sheria kwa mujibu wa sheria inavyokuelekeza na si vinginevyo.
Sheria elekeza soda vinginevyo.
Sawa? Tukio lingine ambalo
Na hii kazi ni tukio tunasema ni hii tofauti na lile tukio la mwanzo lile ambalo tulikuwa tunakwenda kuiangalia. Ile tukio tunasema ni tukio namba katika zile sheria 17.
Yes, hii nayo inadondokea kwenye sheria namba 12 imemeza matukio mengi ya mchezo wa mpira wa miguu.
Pale 12. Matukio mengi sana.
Kadi za njano, kadi nyekundu, direct free kick, indirect free kick, zote zinaingia hapa kwenye hii sheria namba. Hii sheria tunaweza tukasema ndio sheria kubwa katika sheria zote 17, au zinaweza zikaendana na sheria namba 1, kwa sababu sheria namba 1 ambayo inazungumzia uwanja wa mchezo, ambayo jana nilitoa darasa kupitia UFM Radio katika kipindi chetu cha U Live saa 9, nilizungumzia sheria namba 1.
17. 10 uwanja wa mchezo. Ndio. Cha U Live.
Kwa hiyo sheria namba 1 na 12 zinaweza zikawa, lakini effectiveness ya sheria namba 12 ni kubwa kuliko sheria namba 1, kwa sababu hii inakuambia nani anastahili
Sheria namba 1. Shabiana hivi. Ndio. 12 sheria namba 1. Adhabu hastahili adhabu.
na nani hastahili adhabu, nani anastahili kunufaika na nani anastahili kupata hasara.
Nani hastahili kunufaika? Kunufaika kupata hasara. So dakta.
Unaona? Yeah.
Tuende kwenye tukio jingine.
Okay, tunakuja tukio lingine ni mechi kati ya Coastal Union na Mbeya City. Kumbuka Mbeya City walikuwa na run moja nzuri sana kwenye
Ligi, wakati ligi imeanza.
NBC Premier League msimu uliopita, walikuwa hawajapoteza.
Walifikisha mechi kadhaa walikuwa hawajapoteza mchezo. So dakta.
Wanakuja kukutana na wana Kimanumanu Mkwakwani nyumbani hapo.
Coastal Union kwa kwani hiyo bwana.
Sawa Sheikh.
Hatari.
Kilichokuja kutokea, Ahmed Arajiga tukio hii alitoa penalty kwa timu ya Coastal Union dakika ya 90 ya mchezo, magoli yakiwa mawili kwa mawili, 2-2.
Kwa mawili
Mbeya City are still unbeaten. Sawa, mpaka dakika hii.
for this game, yeah.
Ahmed Arajiga hapa alikuja akatoa penalty kwa
Tazama kazi ule mkono, ule mpira ulikwenda kwenye mkono. Hebu turudie tena. Hii mbona inaonekana
hii hapa. Amua wewe. Hapa mimi leo nitafanya experiment.
Arajiga.
Nitakufanya experiment.
Unajua mchezaji wa Mbeya City wakati anakwenda kucheza ule mpira, pengine Arajiga, angalia, aliinua mikono.
Yes.
Alicheza na kichwa, so dakta. Alicheza na kichwa.
Kwa sababu kama ule mpira ungemgonga mkononi, direction ingepotea.
Ule ungepoteza direction. Ingepotea.
Mpira usingeenda kule.
Ungekuja upande mwingine, so dakta.
Au sivyo? Yeah. Yaani unaona kabisa anashangaa kwanza kwamba ilikuwaje mpira kaucheza kwa kichwa vizuri kabisa. Au sivyo? Ikaenda ikatolewa penalty ambayo ikavunja unbeaten run ya Mbeya City baada ya mechi.
Beaten yao Mbeya City dakika 90.
Ilikuwa dakika ya 90 ya mchezo. Unasikia bwana?
So tunapokuwa na dhamana ya kusimamia sheria, vitu kama hivi havitakiwi kujitokeza kwa sababu
Inaumiza. Kuviepuka sana. Na hata ile tunasema makosa ya kibinadamu kweli.
Fine, alikuwa na msaidizi wake, sawa. Mwamuzi hujaona tukio, Mwamuzi msaidizi angeweza kukusaidia kama kweli kulikuwa na handball pale.
Mwamuzi wa pembeni.
Acha hiyo kwanza. Kitu kingine ambacho kilinisikitisha kidogo, angalia sehemu, ngoja tapata engo nyingine. Hata huo kichwa ilipigwa nje ya penalty area.
Ilikuwa nje kwenye ile nusu duara.
Yes, ilikuwa ndani ya penalty arc. Unasikia? Ndio hiyo nani ilipo hii hapa, angalia hapo
Hii engo tunaona vizuri kabisa hata kama ndio Yani
kabisa. Okay, sawa, tuseme akaunawa, ndio inakuwa penalty? Hapana.
Hapana.
Yani hii kwa kweli iliwakost sana Mbeya City na
Lakini tunasema kazi kama ulivyosema, tutizame mwamuzi alikuwepo wapi?
Distance alikuwa mbali na msaidizi wake huyo hapa, tukio analiona vizuri. Na moja kati ya sheria namba 6, the other match officials, inamwagiza mwamuzi msaidizi kumsaidia mwamuzi kwa matukio ambayo mwamuzi hajaona.
Kabisa. Msaidizi wa pembeni Hajaona.
Kama hakuwa na uhakika na hii tukio, au sivyo, angewasiliana na msaidizi wake
Mwamuzi wa pembeni
kwamba je, kuna kitu, hebu tuangalie. Alinyanyua, hajafanya, hajachukua maamuzi yoyote. Umeona, hakuchukua maamuzi yoyote wala hakunyanyua kibendera kusema kwamba bana kuna uvunjifu wa sheria.
Yaani engo iliyopita ndo tumeona kwa urahisi zaidi kwamba ilikuwa ni nje kabisa.
Sawa bwana. Kwa hiyo nikichagiza kwa aliyosema ni mwenyekiti wa bodi ya ligi, CEO, Yeah, Chief Executive Officer, CEO wa bodi ya ligi, kwa waamuzi kwamba tuepuke kusema makosa ya kibinadamu.
Sio bodi ya ligi. Kosa ya kibinadamu.
Safari hii hatutokuwa na lelemama katika watu ambao watakuwa wanavunja sheria kwa kigezo kwamba ni kosa la kibinadamu,
10 kibinadamu, kwa sababu inakwenda kuwaumiza watu wengi sana.
Inawaumiza watu wengi, ambayo mwisho wa siku timu isiyostahili inakuja inashuka daraja, timu ilistahili kuwa nafasi fulani inakosa kwa hiyo nafasi kwa sababu ya wewe kusema kosa ya kibinadamu.
Inakosa ile nafasi. Mwamuzi tu.
Kazi ya mwamuzi, niseme tena, ni kwenda kusimamia sheria 17 kwa mujibu wa sheria na sio kufanya kitu tofauti na sheria inavyoelekeza.
Eleza.
Na tunachokifanya hapa ni kusisitiza tu kile ambacho kimesemwa juzi na CEO wa bodi ya ligi kwamba waamuzi wawe makini, na kipenga cha mwisho inatia chumvi tena pale pale, inakoleza tena utamu, ka sijui chumvi sijui sukari, tunakoleza utamu ule, au sivyo?
Ndio.
Kwamba tunaomba waamuzi wetu, uwezo mnao, semina mnapata za kutosha sasa hivi, please tunaomba ligi ya msimu ujao, Azam Sports Federation Cup msimu ujao na mashindano mbalimbali ambayo mnayachezesha, tuyachezeshe kwa mujibu wa sheria yanavyotuelekeza.
Kusimamia tu sheria wa sheria. Swadakta.
Sawa kaka. Kwa hiyo hii ni moja kati ya matukio tata yaliyotokea.
Ambayo Yaliyopita katika msimu uliopita yaliyofanyika.
Tukio lingine Namungo na Yanga.
Hii ilifanyika msimu ule uliopita katika uwanja
Hapana, imefanyika msimu huu, Msimu huu raundi ya kwanza ilikuwa hii ya Faisal Salum alidondoka ndani ya box na mwamuzi alitoa penalty.
msimu huu, eh? Raundi ya kwanza.
Sasa kabla hatujaenda mbali,
Mwamuzi alikuwa kutoka Arusha, alafu kama sikosei,
ya, najaribu kukumbuka jina lake kidogo,
sio Abel?
Charles Abel.
Abel William.
Abel
Abel William.
William Abel. Yeah. Charles Abel ni nani? Okay, mchambuzi wetu, yeah.
Mchambuzi wetu, ya.
Distance kutoka alipo incident inavyoonekana haina tofauti na kile ambacho kilitokea kwenye mechi kati ya Azam na Simba, distance iliyokuwepo. Worst enough, Unasikia? Namuona hapa ameshika kadi nyekundu. Aliyefanya reaction, ngoja tuanze upya. Aliyefanya reaction baada ya mwamuzi kutoa penalty, ngoja tuangalie hapo. Angalia vizuri.
Hatari sana
Kuna jezi namba 24 anaenda pale, Kikoti naona yuko pale, alafu
ameenda Abdul Malik Zakaria
ndiye amemsukumizia mpira, alafu anajifanya kumkumbatia, au sivyo? Lakini naomba uangalie, kuna mchezaji anaenda kuonyeshwa kadi nyekundu katika incident hii. Kuna mchezaji ataonyeshwa kadi nyekundu.
Alafu imekwenda kama kirahisi sana kazi. Hakukuwa na utulivu labda pengine kwa waamuzi katika hili tukio.
Hii tukio ilikuwa na mambo mengi sana, mengi sana. Jezi namba 12 tunaona ameenda kuna maneno ameenda kumwambia mwamuzi pale. Haya tuone. Huyo anakwenda anamuonyesha kadi nyekundu nani?
Sabilo, 62 Sabilo. Jezi akamwambia jezi yake namba 3. Ni Masawe.
Masawe ameonyesha kadi ya njano kwa sababu ya reaction aliyotoa. Kwa Masawe mimi nakubali kwa sababu reaction alizozifanya zinastahili kadi ya manjano.
Kwa mwamuzi alistahili kadi ya njano,
Lakini yote vurugu zote hizo zilitokana na nini? Penalty ambayo haikustahili kuwa penalty.
haikustahili.
Sawa? Penalty ambayo haikustahili kuwa penalty. Kwa hiyo unapotoa maamuzi kinyume na sheria, unategemea wale ambao umewahukumu watakuwa kwenye hali gani?
Watakuwa katika tempo ya hali ya juu sana.
Kumbuka ni mechi kati ya Namungo na Yanga.
Na Yanga
Sawa? Dakika ya mchezo ilikuwa dakika ya 81.
81.
Au sivyo?
Yeah.
Namungo wanataka hizo pointi tatu. Kumbuka walikuwa mmoja kati ya title contenders au walikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanatafuta nafasi za juu, au sivyo?
Pale juu katika NBC Premier League, yeah.
Halafu unakuja kutoa maamuzi ambayo hayastahili, unasikia, unawanyang'anya lile tonge ambao wao wameipigania kwa uwezo mkubwa.
Na mtu anapotoa jasho lake katika kupambana kupata haki yake
Kaka, mwogope sana mtu wa aina hiyo. Jasho inapovuja, au sivyo, usichezee jasho ya mtu hata siku moja.
inauma.
Na kwa tukio hili mwamuzi huyu alifungiwa miezi mitatu, kwenye alifungiwa hata mwamuzi wa mechi ya Coast na Mbeya City naye alisimamishwa, nadhani mechi tatu alisimamishwa.
Ya, walipata adhabu nakumbuka. Costa na Mbeya City alisimamishwa mechi tatu of course. Na matukio ambayo yanaonekana kama hayo kwa waamuzi, kama unavyosema, wakati mwingine unaweza kumshirikisha hata mwamuzi wa pembeni au mwamuzi wa akiba.
Hii hapakuwepo na haja ya kumshirikisha mwamuzi wa pembeni. Why? Alikuwa eneo la tukio, alikuwepo pale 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 pale, wala hakuwa mbali. Angalia distance ni ile ile, unaona hapakuwepo na heka heka yoyote kati ya hawa wachezaji.
Na unaona Emmanuel Charles, mlinzi wa kushoto wa Namungo, wakati anakwenda kuzuia safari ya Faisal Salum, alikwenda kucheza mpira.
Yeah. Yeah, kaucheza mpira. Obviously inafahamika kwamba haikustahili kuwa penalty, lakini alitoa penalty, unasikia, ambayo haikustahili, ikasababisha atoe kadi za njano kwa wachezaji wa Namungo, atoe kadi nyekundu kwa mchezaji mwingine, yote kwa sababu ya makosa aliyofanya.
Lakini kazi, kuna kitu kingine nakiona hapa kwa mwamuzi.
Naam, naam.
Wakati tukio limetokea, unamwona mwamuzi ametoa kadi nyekundu mapema tu.
Mapema, mapema, yeah.
Alafu kama alikuwa hajui kama hii kadi nyekundu nampelekea nani. Yaani ukiona kadi nyekundu
Kwa sababu aliyekuja, kuna mtu alikuja
akamsukumizia ule mpira, akaondoka nao.
akamsukumizia ule mpira, alafu anaishia
Akaenda kumtoa, yani kama kuwatuliza wenzake.
anakuja kumnani,
Anamtuliza hivi. Sasa kadi nyekundu imetoka, unaona Jacob Raymond Masawe, ukiangalia tu jinsi ambavyo kwenda kucheza ule mpira.
It's very clear kwamba aliucheza mpira vizuri kabisa, hapakuwepo na fauli yoyote iliyofanyika hapo, lakini ndio hivyo tena, sawa.
Sisi tunaomba katika huu msasa ambao wanaendelea nao, basi kama ulivyosema.
Labda niongezee kidogo, niseme kidogo. CEO, tumesikia kauli yako, tumesikia alafu tumekuona ukisema. Naamini kabisa tukio kama hili likitokea, kuna mafunzo tutayapata kupitia ligi ya msimu ujao.
Ya msimu unaoanza.
Yeah. Okay.
Nakuja kwenye mechi ya Simba versus Geita. Sasa hii
Simba na Geita Gold.
Mimi nimeileta maalum na hata hii kipindi imetokana na tukio hili hapa.
Hili la Simba na Geita.
Juzi usiku mimi nilikuwa maeneo ya Mbezi. Nikakutana na mshabiki mmoja akiwa amevaa jezi ya Wananchi. Sawa?
Naam.
Tukizungumzia Wananchi, kuna mtu mmoja mimi huwa napenda sana kumhusisha. Mtu mmoja anaitwa Zaka, ni editor wetu. Acha Zaka za kazi.
Okay.
Huyo ni editor wetu yuko hapa na ni mmoja kati ya waandaji wa kipindi cha Kipenga cha Mwisho.
Kipenga cha Mwisho.
Huyo mshabiki akaniambia, bwana referee, mi wewe nakukubali sana, mchambuzi wewe nakukubali sana ndugu yangu, ila sehemu moja tu mimi sikukuelewa.
Wapi?
Ni ndo zilikuwa swali langu. Kaka, hebu niambie, naomba uniambie ni sehemu gani wewe hukunielewa?
Hunielewa.
Akaniambia kwenye goli ya George Mpole dhidi ya Simba. Nikamwambia kaka, hii yameisha, nakuletea kwenye Kipenga cha Mwisho kesho kutwa.
Ambaye ndio hili hapa.
Ndio hii nimeileta kwamba kwa nini Martin Sanya alikataa goli la George Mpole. Kuna watu wengi mpaka hivi leo tunavyoongea hii goli haijawatosheleza kwamba kwa nini Martin Sanya alikataa hili goli.
Alikataa hili bao.
Sasa leo nalichambua upya why Martin Sanya hii goli alilikataa. Tunapozungumzia sheria namba 12, kuna makosa ambayo yanaadhibiwa kwa kitu kinachoitwa direct free kick.
Direct free kick. Kuna indirect free kick na direct free kick.
Yeah. Na direct free kick. Direct free kick, baadhi ya makosa yake ni holding an opponent, pushing an opponent, tripping an opponent, tackling an opponent, handling the ball except for the goalkeeper in his penalty area.
Opponent. Opponent.
Hizi tano, halafu kuna zingine na zingine.
Ni mapigo ya moja kwa moja haya.
Yeah. Haya yanaadhibiwa kwa direct free kick.
Direct free kick. Direct free kick.
Sawa. Sasa holding an opponent ni kumshika mpinzani.
Kumzuia, kumshika mpinzani.
Sawa, kumkamata.
Wakati anaenda.
Sawa.
Yeah.
Labda wewe unakwenda huku au sivyo?
Niko hapo na mpira. Naenda afu kama hivi naenda afu unanivuta.
Alafu mimi nakuvuta. Hii ni holding an opponent.
Opponent. Ina maana hiyo ni direct free kick.
Sawa. No, holding an opponent ni hivi.
Yaani kunivuta, Kuna ile kumvuta na ile yani kumkamata ile, yani kumzuia kabisa.
Hii ni pulling an opponent. Sawa. Yes. Yes. Nyingine ni pushing an opponent.
Unamtoa kwenye reli.
Unamsukuma. Yeah. Sasa naomba tuiangalie tukio vizuri kwa sababu kilichoonekana ni Shomari Kapombe akiwa anadondoka. Nini kimemdondosha? Bado watu wana maswali juu ya hiyo.
Shaikumbuka hii mechi, mpira wa juu ulikuwa umepigwa.
Haya, hii hapa
Kazi leo mimi nimeona vizuri.
amedondokaje? Umeona nini? Umeona nini?
Hakuguswa.
Hakuguswa eh?
Hakuguswa.
Shomari Kapombe hajaguswa.
Hajaguswa.
Haya basi, sasa tulia. Tulia. Sawa.
Si.
Sawa. Sawa. We tubaki na hiyo kwamba hakuguswa. Sawa. Lakini naomba utizame hapa sasa.
Tayari.
Tizama tukio vizuri. Angalia position ya George Mpole. Anakwenda wapi? Mikono ya George Mpole imeenda wapi?
Mikono ya George kama ameiweka kwenye kifua chake.
Angalia vizuri kaka, angalia vizuri, angalia vizuri. Angalia vizuri hapa. Mikono ya George Mpole haijaenda kwenye mgongo wa Shomari hapo?
Shomari Kapombe.
Hayo hapo. Wakati anaanza kuruka, alimpa push moja ndogo sana iliyompoteza timing.
Mbona ile engo nyingi au kuna engo ambazo zina
Kaka, kaka, Naomba usihoji sana.
Hapa.
Amemgusa hajamgusa hapa?
Ile engo ya mwanzo nimeona Shomari Kapombe hajaguswa.
Ilikuwa kwa spidi na hapa ameenda, yani alichokifanya njoo nikuonyeshe.
Yaani ile mimi Shomari Kapombe.
Yes.
Wewe Mpole, si ndio?
Yes.
Cross inapigwa hivi. Si ndio? Na mimi naenda kucheza ule mpira wa juu.
Kilichofanyika Wewe unataka kwenda kucheza.
Wakati naenda
Nikikufanyia hivi, nikikufanyia kidogo tu hivi.
Yaani kama umenistua hivi napoteza direction. Ndicho kilichofanya
Ndicho kilichotokea hapa. Na ndicho alichokihukumu Martin Saanya, kwamba watu walikuwa wanasema George Mpole hakuwa karibu.
mwamuzi
Hata hii mbona inaweza ikatusaidia? Hata hii inatusaidia. Inatusaidia vizuri tu. Angalia, George Mpole anatoka position yake. Unaona? Hakuanza kuruka yeye, anamvizia.
Shomari.
Hapa ndipo alipomgusa. Yaani Shomari alipoanza kuruka tu.
Na hii katika waamuzi wote wawili, mwamuzi wa pembeni, mwamuzi nambari 2,
Hawezi kuona wa kule kwa sababu Shomari Kapombe anamtizama, George Mpole anamtizama.
wanamtizama. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu ya kuweza kutafsiri, kuona.
Yule hawezi kuona. Lakini nani Martin Saanya, angalia position ya Martin Saanya kwa hapo alipo, yupo katikati. Hii tukio analiona vizuri kwamba huyu jamaa katumia mkono, na ndio maana mapema tu alianza kupuliza firimbi akimwambia.
Analiona vizuri alikumsukuma.
Na tukio moja unaona anamuonyesha
Anaambia yani ile sio kumsukuma ile kwa kutoa mikono. Kuna ile Kumpoteza timing.
yes, kumpoteza timing. Kumpoteza timing tu. Hiyo yenyewe ni kosa. Kwa hiyo hii goli lilikataliwa kwa sababu George Mpole alimsukuma Shomari Kapombe.
Alikwenda kumsukuma Shomari Kapombe.
Sawa bwana. Haya. Tukio la mwisho ambayo
Hii ni darasa kubwa sana, ni elimu pia.
Yanga na Lipuli.
Ukijua Yanga na Lipuli. Kazi umetuletea Yanga na Lipuli.
Yanga na Lipuli leo nimekuletea.
Wana Paluhengo.
Yes. Unakumbuka hii free kick?
Hii goalkeeper alikuwa Metacha kama nakumbuka vizuri.
Aha.
Metacha Boniface Mnata. Sijaelewa hapo.
Huwezi kuelewa haraka haraka. Naomba uelewe.
Ule mpira ameudaka Metacha, ukaenda kuzunguka ule mlingoti wa goli.
Ulizunguka?
Ulizunguka na tunasema ukiingia wote
Hapa mpira umezunguka au upo kwenye mlingoti?
hapo kwenye mlingoti.
Hapo upo kwenye mlingoti, sawa eh?
Hapo kwenye mlingoti.
Hapo upo kwenye mlingoti au haupo kwenye mlingoti?
Hapo huo mpira uko kwenye mlingoti lakini sio mbele ya mlingoti. Ni nyuma.
Idadi kubwa ipo ndani ya nyavu, kidogo ipo usawa wa mlingoti.
Iko kidogo iko nje.
Sawa? Haya, hapo mpira uko wapi? Bado
Hapo mpira naweza kusema kama asilimia 85 upo ndani.
upo ndani ya nyavu, au sivyo? Hapo unaanza kurudi.
Mbona hapo kama wote?
Hapa sio mpira hapo, bado upo kwenye nguzo.
Kama asilimia 90 na sasa hapo.
90 na. Sawa, tuseme 99.
Yeah.
Sawa, bado asilimia 1, au sio?
Moja.
Alafu baada ya hapo mpira unaanza kurudi.
Unarudi tena
Unarudishwa nje.
Unarudishwa nje.
Au sivyo?
Yeah.
Sasa kilichochekesha, tumekubaliana kwamba asilimia 99 ya mpira, angalia hii hapa nimekutengenezea. Hapo mpira uko wapi? Haujavuka asilimia 99.
99 hujavuka ya.
Haujafika asilimia 99. Naomba tujitosheleze, tutakuja kupoza. Hapo mpira uko wapi hapo?
Asilimia kubwa uko ndani.
Asilimia kubwa. Okay, asilimia 70 uwe ndani.
Uko ndani.
Sawa, asilimia 30 upo nje.
30 uko nje.
Au sivyo? Tunaambiwa ili goli likubaliwe mpira mzima asilimia 100.
Asilimia 100.
Sio 99, asilimia 100.
100. Yeah.
Mpira unatakiwa Uwe ndani ya nyavu.
uwe ndani. Ndio.
Hapa asilimia 70 mpira ulikuwa ndani ya nyavu.
30 uko nje.
30 ulikuwa nje. Kilichochekesha ni kitendo cha huu mpira kuwekwa corner kick. Ilitokana na nini?
Yaani mara baada ya hii tukio mpira ukawekwa kona.
Kona. Nini kilipeleka mpira kuwa kona?
Na Na at least kama ungekuwa nje ya tunasema ya mwamba wa goli, kwa nje tungesema labda pengine ilitakiwa 100% mpira ushatoka ipigwe kona, lakini hii ilikuwa ndani.
Angalia, unamwona?
Line 2 Amenyoosha.
Unaona? Amenyanyua. Kanyanyua kuhukumu nini? Mpira ndani ya nyavu. Huu mpira umevuka.
So kama ni kona ilibidi atambae nayo mpaka kwenye
Kwa sababu goal post, au upana wa goal post ni inchi 5. Inchi 5.
Inchi 5,
Hii goal post. Mstari wa goli nayo ni inchi 5.
5. 5.
Sasa naomba uangalie. Goli ipo juu ya mstari wa goli au ipo nyuma ya mstari wa goli au ipo mbele ya mstari wa goli?
Ile goal line.
Yes.
Goal line iko sawa sawa na mlingoti.
Ipo sawa sawa na mlingoti.
Na mlingoti, naam.
Sasa kama ipo sawa sawa na mlingoti, ina maana inchi 5 ya ule mstari na nguzo Ili mpira uwe umevuka mstari ni lazima uwe umevuka mlingoti wa goli ambao ulikuwa haujavuka.
ziko sawa. Mlingoti wa goli. Haujavuka, naam.
Au sivyo?
Yeah.
70% umevuka, 30% haijavuka.
Haujavuka.
Huwezi ukasema kwamba hii ni goli. Lakini aliyempotosha mmoja kati ya waamuzi bora ambaye mimi mwenyewe nilikuwa na wakubali, huyu bwana mdogo anatokea Mtwara, anaitwa nani?
Anatokea Mtwara.
Jina lake mbona nataka Mturo.
Abubakar.
Abubakar Mturo. Au sivyo? Ni hii goli.
Na msimu huu sijamuona kuchezesha.
Yes, ndio maana nimesema amepotezwa na mwamuzi msaidizi wake alipoamuru kwamba hii ilibadilika kuwa kona. But nachofahamu mimi alichokidetect mwamuzi msaidizi, adhabu hiyo ilitakiwa. Mimi natamani sana Abubakar Mturo hivi sasa anachezesha Championship League.
Hii hapa.
Natamani sana kumuona msimu ujao
Ina maana hili ndio lipelekea yeye kwenda kule Championship.
Yeah. Hii.
Na hii
baada ya tukio hii alicheza mechi 2-3 tu alafu
na kwa tukio kama hili kazi tumeona hapo mwamuzi msaidizi amenyanyua.
Nakumbuka Abubakar Mturo ni mmoja kati ya waamuzi waliochezesha mechi ya Simba na Yanga kwa ufanisi mkubwa sana.
Abubakar Mturo.
Yeah.
Na tunasema mwamuzi msaidizi nambari 2 kule alinyoosha kibendera.
Yes.
Abubakar Mturo, wote wanafahamu sheria.
Yes.
Mturo yuko pale kama mwamuzi, ameona ule mpira ulivyokwenda na mwisho wake ule mpira.
Sio kazi yake yeye kudetect mpira mzima uliovuka mstari wa goli. Ni kazi ya assistant referee. Mpira mzima uliovuka mstari wa goli au uliovuka touchline, au sio? Ni kazi ya mwamuzi msaidizi. Why? Kwa sababu kama mimi nasimama hapa, mstari wa goli ndo huu hapa, au sivyo?
Yeah.
Ili wewe ukiwa umesimama huku pembeni, Je, unaweza ukanithibitishia kwamba huu mpira mzima umevuka mstari?
Ndio. Ni mwamuzi msaidizi.
Yeye ndiye anaona huu mpira mzima umeshavuka au Haukumvuka.
au haujavuka. Haujavuka.
Unakumbuka goli la Mtibwa against Mbeya Kwanza under 20, goli ambao Mtibwa walianza kufunga dakika ya pili ya mchezo Lilikuja kukataliwa baada ya VAR kufanya mambo yake.
ambalo lilikataliwa. Mpira ulishatoka.
Mpira ulishatoka. Aliye detect ule mpira ni mwamuzi mwenyewe baada ya kwenda kwenye VAR.
ni mwamuzi msaidizi,
Hata mwamuzi msaidizi ile tukio alikuwa hajaliona vizuri, lakini VAR iliweza kusaidia.
ndio Haya,
Kwa hiyo mpira mzima unaovuka mstari either wa goal line au touch line ni kazi ya mwamuzi msaidizi.
ndio Msaidizi.
Yeye ndiye anaweza aka.
Haya, asante sana Osman Kazi katika kipenga cha mwisho tulikopo naye hapa, na umeona sheria jinsi ambavyo inafanya kazi, sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia hata kanuni tumegusia kidogo, lakini kubwa zaidi ni kuwaomba na kuwasisitiza waamuzi wetu ambao wanakwenda kuchezesha michezo inayosimamiwa na shirikisho la soka la Tanzania TFF. Hapa tunazungumzia ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League, lakini michuano ya kombe la shirikisho la Azam, kuna Championship, lakini kuna ligi daraja la pili. Kwa hivi sasa tunasema msasa unaendelea kwa wale waamuzi, hakikisheni mnasimamia sheria 17 za kabumbu. Ulikuwa nami Ulama Idi Salum Kidedea na nilikuwepo naye hapa mwamuzi mstaafu wa kabumbu Tanzania Osman Kazi katika kukupitisha katika kipenga cha mwisho. Hadi wakati mwingine, sina la ziada. Kwaheri.